Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Pasisha pale, kesho kutwa nipige faini 80,000. 80,000 nitaitoa wapi wakati hujanipa elimu, hujanihamasisha? Tunakuomba Mheshimiwa Rais uliangalia tena kwa jicho la tatu ili hizo sheria zenu ambazo mmeziweka, kiukweli sisi zinatubana sana, tunaumia. Hivi kuna kipato gani baina anayesafirisha abiria watatu akakata bei 52 na anayesafirisha abiria kuanzia 22 kuendelea juu akakata bei ya 12,000? Tuko bajaji 360 sana, madereva 360, sote kwa mjini, hatuna choo, tukimbilie wapi? Twenda kupiga kwenye misitu ya watu, wengine wenda kiomba vyoo misikitini, wengine wapi, wengine wakimbilia makwao. Ile sio japendeza nalo.
Hatuna kijiwe cha kupaki bajaji. Na la pili, hususani mawasiliano, twanyanyasika. Mtu kanaacha familia yuaja kazini, lakini akifika kazini arudi hapa mwisho wa siku kampigwa 90,000. Unaona, pia hizo ni changamoto ambazo twazipata. Twakuomba baba yetu Mwinyi, twakuomba, wanao twateseka, hatujui twende wapi. Hivi sasa hivi tunavyokuambia, kila umuoneke bajaji ya haha wataka waandamane, lakini wakubwa wote tunao wasema msiandamane, tulieni.
Lakini faini wanazozipiga ni kubwa. Halafu faini licha kwamba ni kubwa, ile faini inakuwa control number yao inakuwa ina muda wa masaa 24 mpaka 48. Lakini kinachosikitisha ni kwamba wao wanajiona wao tu faini yao. Ule muda ambao kwamba sisi tumepewa wa kuitafuta ile pesa kwenda kulipa, wao hawauoni.
Ndugu zangu, ninachokereka ni hawa baraza la mji kutulipisha 1000. Kwa nini Unguja tunalipa 500?
Hatugomi kama tunafanya kazi. Shida yetu tunataka tuonane na baraza la mji na mawasiliano, isije ikafahamika kwamba vijana wanaleta mutafaru kwenye mji. Hakuna kijana yoyote anaweza kugoma hapa wala kuleta mutafaru, bali watu wamechoka. Sekta inayohusika au kwenye ngazi ya juu inahusika. Na vile vile, ndugu waandishi wa habari, tunamuomba Mheshimiwa Rais, jumuiya ya waendesha bajaji bodaboda pamoja na wanachama, tunamkaribisha ndani ya mkoa huu, tunataka tuongee naye.
Imezuiwa basi, na sijui sababu gani ilizuiwa. Na kitu kinapozuiwa, nafahamu kwamba kutoa matangazo kwenye redio au kwenye vyombo vya habari kwamba bajaji haziendi kwa sababu kadha kadha kadha, lakini leo naona sio sababu yote, nasikia tu kwamba bajaji leo zimezuiwa, sio sababu, sijui nini sababu iliyosababisha mpaka ikawa vipi wananchi kuteseka namna kama hii, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo la si jambo la busara kwa kweli, ni shida kubwa sana. Kwa hivyo kwamba serikali niombe ichukue hatua kali sana juu ya masuala kama haya ili kutowatesa wananchi namna kama hii mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naitwa Rahma, nipo hapa nataka nielekee Gombani, lakini kikweli leo tupata changamoto kubwa sana kwamba hizi bajaji hapa hazipo. Bajaji ni usafiri mmoja ambao kwa unatusaidia sana wananchi. Tukifika hapa tunakuwa hatuna kikwazo kwa kweli. Safari yako unakwenda mara moja na kurudi na inakuwa ni wepesi mkubwa sana, lakini siku ya leo imekuwa ni changamoto kubwa kubwa tena kubwa sana kwa sisi. Maana ndio tupo hapa tumesubiri. Daladala zinajaa, usumbufu, yani ndio inasababisha ajali tuna daladala zinapojaa, lakini kama ingelikuwa zipo bajaji hapa basi tusingelikusanyika wala abiria wasingekuwa wanajaa sana kwenye daladala kiasi ya kwamba kusababisha hatari.
Hii sekta ya usafirishaji wa bajaji imeingiliwa sana na sekta ya mawasiliano, kwa sababu sasa hivi mawasiliano hawadili tena na private sector, yaani hizi hawadili tena na gari za abiria, hawadili na gari za private, hawadili na gari zote. Kila mtu ameelekeza kwenye bajaji, kila mtu ameelekeza kwenye bajaji. Sasa tunajiuliza kuna nini? Kwa sababu kama wakuvunja sheria, kuna gari tofauti tofauti huko hazina road license, hazina mambo mengine yote, hazina bima, lakini watu wote wamekuja kwenye bajaji. Sasa hii inatuvunja moyo, kwa sababu vijana wamejiajiri wao wenyewe kuondoshana na matatizo, ajira hakuna, lakini Mheshimiwa Rais amerasimisha hili. Kwa hiyo vijana wengi unaona bajaji 480 hizi bajaji 480, na maana yake ni ajira 480, ni ajira kubwa hiyo kwa serikali, inaingiza pato la serikali, lakini na wao wenyewe wanapata kipato chao kwa kila siku. Sasa tunashangaa adhabu hizi zimekuwa kubwa. Mtu kweli amekosea, ameweka kikoti tu kwenye kochi ya bajaji hakukivaa. Sasa wewe kama mawasiliano ama mamlaka ya usafirishaji umeingia barabarani, basi mrekebishe huyu mtu, mwambie hichi kikoti usikiweke hapa, kivae. Ukishakivaa kesho, kama hukukivaa au kesho kutwa kikukuta tena nitakuta. Lakini unamkuta yule mtu yeye akija tu hichi kikoti hukukivaa na kupiga faini 100,000.
Tushirikianeni vizuri, tufanye kazi zetu vizuri. Hakuna haja ya kukwepana. Sisi na nyinyi ni kitu kimoja.
Bajaji imerasimishwa rasmi kuchukua abiria na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo taasisi zote za serikali ni lazima tutambue hilo, na uwepo wetu sisi si kwa ajili ya kero. Wale wachache ambao wanaharibu image yenu, naombeni kwa pamoja tushirikiane kuwaelimisha waache hiyo tabia. Lakini changamoto siku zote zinapatiwa suluhu na suluhu zitapatikana. Lakini tufahamu kitu kimoja, kwenye yale yanayohusu sheria, mimi kama mtendaji siwezi kuyafanyia maamuzi kuifuta ile sheria. Ni lazima taratibu za kisheria zifuatwe wakati wa kutaka mabadiliko ya hizo sheria wenyewe ambazo zimeshatungwa.
Ambao kwamba na sheria ambazo kwamba zinawekwa na taratibu ambazo kwamba mnapaswa kufuata. Sheria na taratibu hizi zinakulinda wewe kama dereva, lakini pia vinamlinda vile vile yule ambaye kwamba umemchukua katika usafiri wako. Kwa hivyo unapotekeleza taratibu zile, maana yake ni kwamba uko salama wewe mwenyewe, lakini uko salama kwa abiria ambaye kwamba umemchukua. Sambamba na hilo, hata kile kikoti mnachokizungumza kimezungumzwa kwenye sheria, lakini kimekuja kwenye kanuni, na badala yake kwenye kanuni kikoti kile wakaachiwa watu viongozi wa jumuiya, mtachagua hiyo uniform iliyotajwa wenye wenu na mtajua mtalipishana shilingi ngapi, itakuwa ni kipato chenu wenyewe. Sisi kubwa tunataka muvae kile kile. Na madhumuni ya vitu hivi ni nini? Hizo beji labda nitazungumza kwamba beji na hivyo vikoti. Sawa? Ndugu yangu, tusifikirie sana kwamba tuko salama sana kwenye usafiri wetu. Hii dunia imebadilika. Usitegemee kila mtu unayemchukua kwamba atakuwa ni mwema sana kwa.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.